Kwa majina naitwa Marco Mathias Kanga, ni mkazi wa kata ya Kilakala, nakaa mtaa wa Mbogo, nimezaliwa hapa hapa Kilakala. Niseme kidogo wasifu wangu. Na shahada ya sayansi ya siasa, utawala na uongozi wa umma kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma, na sasa namalizia shahada yangu ya pili ya masuala ya rasilimali watu. Nimefanya kazi benki miaka 5, nimefanya kazi kwenye mashirika ya Umoja wa Mataifa kwa muda wa miaka 4, nimekuwa ni mshauri wa asasi za kiraia kwa muda wa miaka 2, na kwa sasa hivi ni mkuu wa chuo cha waandishi wa habari Morogoro. CCM oye! Ndugu zangu wana Kilakala, nitasema kwa ufupi sana changamoto tulizo nazo. Changamoto ya kwanza ni ushirikishwaji wa wananchi katika masuala yanayowahusu wenyewe. Wana Kilakala, kwa sababu sisi ni mashahidi, tumeshuhudia ndani ya miaka 5 nini kilichotupata. Hatukushirikishwa katika jambo lolote, kana kwamba hatuna akili na kuweza kuamua mustakabali wa maendeleo ya kata yetu. Mfano, changamoto ya mabarabara ni kubwa kuliko tunavyoifikiria. Wakati wenzetu Chadema wakitawala kwenye kata hii, na kwa sababu hawana ilani na kwa sababu chama chao hakina utaratibu wowote, wana Kilakala tumepata adha ambayo haijawahi kuonekana. Hatujawahi kushirikishwa. Mheshimiwa Mbunge, mabarabara yalipochongwa hawakutushirikisha sisi wananchi. Tulipaswa tuwe na mfumo wa kuwashirikisha watu katika kila hatua ya maendeleo ya kata yetu, ili tuwaeleze hapa kuna bomba la maji na hapa. Ndugu zangu, naombeni mnitume mimi na ndugu yangu tukawasaidie tuweze kupata hiyo mikopo isiyokuwa na riba. CCM oye! Mkiniamini mimi, hatuendi kufanya majaribio, tunaenda kuitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi 20 na 25 kwa vitendo. Mtuamini. Lakini pia ndugu zangu na baba zangu, lazima katika kufikiria kwetu tusiwasahau wazee wetu. Wazee wetu wametulea, wazee wetu wametusomesha, tusiwasahau. Chama cha Mapinduzi kwenye ilani yake kinatambua mabaraza ya wazee, lakini uwepo wa mabaraza ya wazee hautoshi. Wazee lazima walindwe, wazee lazima wapate stahiki za mifuko ya afya ya jamii. Niseme jambo moja, wazee wenye miaka zaidi ya miaka 60, kuanzia miaka 60 wanapaswa kupata matibabu bure. Nitawauliza maswali. Wakati Chadema wanaongoza kwenye kata yetu, je, ni wazee wangapi wamepata hiyo huduma? Wapo.